Jina naitwa Steven Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni. Hapa nilipo unapoona ni eneo la soko la kisasa kabisa la kata ya Kipunguni, ambalo soko hili litakapokamilika linakwenda kuwahudumia wamachinga wote katika kata yetu ya Kipunguni na wafanyabiashara wote ndogo ndogo, wajasiriamali katika kata yetu ya Kipunguni wanakwenda kufanya biashara katika eneo hili lote unaloliona hapa. Huu msingi umekaa hapa kwa miaka zaidi ya 16, lakini sasa tumeweza kubadilisha matumizi na kuwa soko la kisasa kabisa katika kata yetu. Kwa hiyo ndugu wananchi, hiki mnachokiona hapa, ndani ya muda mfupi mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tayari tumeshapaua mahali hapa kwa ajili ya soko la kisasa kabisa, na tunaamini soko hili litakapoanza kazi litakwenda kuinua uchumi wa wananchi wa kata ya Kipunguni na kata zote zinazotuzunguka mahali hapa. Ule usumbufu mkubwa wanaopata wananchi kwenda Buguruni, kwenda Temeke Stereo na kwingine kote kupata huduma, sasa zinakwenda kufanyika mahali hapa kata ya Kipunguni. Malori yatakuwa yanashusha mizigo mahali hapa na wananchi watatumia umbali mfupi na gharama nafuu kwenda kupata mahitaji na kwa gharama nafuu kabisa. Haya yote ni malengo ya serikali katika kusogeza huduma kwa wananchi, karibu na wananchi. Kwa hiyo soko hili linakwenda kusogeza huduma kwa wananchi wa kata ya Kipunguni na majirani wote wanaotuzunguka katika kata yetu. Ndugu wananchi, tumeamua kubadilisha matumizi ya eneo hili kwa sababu eneo limekaa muda mrefu na tayari eneo hili liko karibu sana na barabara, na hapa hapa kuna stendi ya daladala, tuna gari za kwenda Mnazi Mmoja, gari za kwenda kwa Machinga Complex, na tayari hapa pana soko, pana mnada kila Alhamisi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwa vile tayari tuna eneo la eka 2 kule Kitinye, tukaona sasa kituo chetu cha afya kikakae kule, kwa sababu mwingiliano hapa ni mkubwa. Huwezi ukaweka kituo cha afya kwenye mwingiliano mkubwa namna hii, stendi ya daladala, mnada. Kwa hiyo tukaona kabisa ni hekima na busara ili eneo sasa automatically liweze kuwa ni soko letu la kisasa la kata hii, na kule Kitinye tuweze kujenga kile kituo chetu cha afya kwa vile eneo lipo na kule kidogo pamekaa vizuri, hakuna mwingiliano mkubwa. Ndio sababu ya msingi kabisa iliyopelekea hapa tubakishe liwe ni soko la kisasa na pale Kitinye tukajenge kituo cha afya, kwa vile hapa tayari ni center, kuna stendi ya daladala, kuna kituo, kuna choo cha public kinakwenda kujengwa hapa na kituo cha polisi tunatarajia kukijenga mahali hapa. Kwa hiyo kwa haya yote tumeona hapa libaki kuwa ni soko kwa ajili ya kusogeza huduma karibu na wananchi wetu wa kata ya Kipunguni. Katika kata yetu tunatarajia hili ndio litakuwa soko la kwanza na kubwa ambalo litaenda kuhudumia kata nzima. Hatutarajii mbeleni kuwa na soko lingine, kwa sababu ukiangalia eneo bado tunalo la kutosha. Humu kote tunatarajia wafanyabiashara tukawapokea hapa. Huku kote eneo hili tayari tumeshaongea na halmashauri kuweza kuja kujaza kifusi eneo lote ili liweze kuwa tambarare vizuri na tayari kuwahudumia wananchi kwa ajili ya soko. Kwa hiyo tumelitenga mahususi maalum kwa ajili ya soko katika kata yetu. Kwa hiyo eneo lote unaloliona hapa tutakwenda kupanua soko letu liweze kuwa kubwa. Lengo na madhumuni ni kuwahudumia wananchi wote wa kata yetu ya Kipunguni. Kwa hiyo hapa ndipo tunapotarajia kuweka soko na tutarajii kwenda kuanza soko lingine katika eneo letu. Ukitarajia katika kata yetu maeneo ya wazi ni adimu sana. Kwa hiyo tunakwenda kubanana na haya haya tuliopo, kuboresha liwe la kisasa liweze kuchukua watu wengi zaidi.
Ndugu wananchi, ujio wa hili soko ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 tuliahidi mambo makuu matano au manne. La kwanza tuliahidi zahanati ya kata, la pili tuliahidi sekondari ya kata, la tatu tuliahidi soko, la nne tuliahidi miundombinu na la tano tuliahidi kituo cha polisi. Ndugu wananchi, hadi sasa hivi tunavyoongea, ahadi ya kwanza tumeshaitekeleza, tumeshajenga sekondari ya kisasa kabisa eneo la bonde la Kikwete na tayari imeshatumika na tayari imesajiliwa. Hapa tulipo leo hii ni msingi wa soko la kisasa kabisa ambalo tunakwenda kutekeleza. Kwa hiyo kata ya Kipunguni, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kishindo na kasi ya hali ya juu.